Kutengeneza kikosi kilicho bora kwa msimu ujao wa ligi kuu na mashindano mengineyo yatakayokuwa na wakabili. Nakumbuka mwanzoni mwa msimu uliopita Kasuga, ni kwamba mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla aliahidi kwamba kuunda kamati kuunda ile scouting, ile kamati ya kufanya scouting ya kuwasaidia kupata wachezaji walio bora ili wafanye vyema katika msimu.
Ya scouts, yeah.
Lakini uliopita tuliona kwamba mambo yamekwenda au unakwenda kumalizika, mambo sio mambo, wamekuja watu ambao hatutaki kuwataja kwa majina ambao wanaonekana kweli ni ungaunga mwana au vibana.
Msimu huu mambo sababu.
Sasa kwa msimu ujao ikoje kwa upande wao Young Africans? Afisa mhamasishaji wa Young Africans anaitwa Hassan Bumbu, anaitwa Antonio Nugaz, kumradhi, amezungumza na Kipenga kuhusiana na hilo.
Kwanza a proper scouting inafanywa kwa mahitaji. Mwalimu kwanza aseme mimi nina uhitaji wa kiungo, na uhitaji wa mshambuliaji, na uhitaji wa beki au na uhitaji wa goalkeeper. Kwa hiyo mahitaji ya mwalimu ndio atakayopelekea proper scouting. Lakini kitaalamu kabisa loko wapo wengi sana ambao wanajua sana, ni jicho tu la yule mwalimu. Kwa mujibu wa kile nilichomsikia mwalimu, nimejua kabisa mwalimu anajua.
Mwalimu
Mwalimu anajua. Sina tembea na timu, tukienda kwenye zile misafara ile, unakwenda unakaa naye, mnabadili mawazo, ameionaje mechi ya leo, yani unafanya ile proper evaluation kwa ajili ya mechi. Huwa tuna ile baadaye, yani kama kamati ndogo tu hivi, mwalimu, mimi, mwalimu Rido, Farid Kasim pamoja na technical na director ambaye sasa hivi yuko London, yeye ambaye ni Mwingereza, ndugu yangu Nasoro, yeye huwa tunakaa kile kikao cha pamoja. Kwa hiyo hata vile unavyomsikia namna ambavyo ana analyze vitu, unajua kabisa mwalimu huyu anajua anachokifanya.
na umegusia kwamba loko kuna wachezaji tayari hapa. Kuna baadhi ya taswira ambayo tumeiona kwa baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakajiunga na Young Africans, mtu kama Abdul Halim Humud, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni picha ambayo inahusika pia kuelekea kwenye msimu ujao.
Kwa mantiki ya usajili, Abdul Halim Humudi ni mmoja kati ya wachezaji 16 ambao wako chini yangu mimi as a manager. Cha kwanza, hiyo haina shida. Mwalimu akimtaka even a single minute nikisign, Abdul Halim Humudi anakuja kufanya kazi. Lakini uhitaji wa mwalimu ndio utakaopeleka usajili. Na katika huo uhitaji tusubiri dirisha la usajili likifunguliwa tu. Ile siku pia ndio sasa utaona ukubwa wa Yanga na vile ambavyo tunatakiwa kufanyika. Na kama utanukuu vizuri maneno ya mwenyekiti siku ambayo ilifanyika mkutano live na dhidi pamoja na GSM kupitia Engineer Hersi Said, walisema moja ya lengo na shabaha mwaka huu kwa ajili ya msimu ujao ni kuchukua ubingwa, ifanya timu kuwa kubwa na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo huwezi kuuza jezi, huwezi kuuza merchandise ukiwa na matokeo mabovu. Kwa hiyo hata GSM wenyewe wataweka pesa, Pesa wataweka pesa, Taifa Gesi wataongeza pesa, kuonyesha kabisa kwamba tunataka kuwa na strong, attractive and competitive. Umeelewa? Ivutie kwanza, timu hiyo inavutia. Yaani mchezaji akisajiliwa unaweza kuuza jezi kwa kupitia. Mfano unamsajili mtu kama Heritier Makambo, uambie watu jamani, nataka mnunue jezi 5,000 tumlete Heritier Makambo, zinanunulika. Kwa hiyo ni vile ambavyo utatengeneza ile perception ya mtu anayekuja. Kwa hiyo tuombe Mungu akijalia dirisha la usajili litakapokuwa limefunguliwa, tutakuja kueleza hatua baada ya hatua, na tutashirikiana ninyi East African Radio kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe unafika kwa wakati husika na muda mwafaka.
Mwisho wa siku ungemalizia kusema wape salam. Ingawa hapa naona kama wamebase kibiashara zaidi.
Yeah, of course.
Unaweza kusajili chuma kisiwe na mauzo kibiashara, lakini kikakuletea matokeo uwanjani ndio.
Yeah,
Lakini ukiangalia ule
hapo ndo mara nyingi waga inakuwa hivyo. Kuna mchezaji ambaye anaweza asiwe ana mvuto kibiashara, lakini akawa anakupa kile kinachokihitaji ndani ya uwanja, lakini kuna mchezaji mwingine unaweza ukamsajili akakupa vyote.
Yeah.
Hii ndio ile akina Neymar sasa, anakupa thamani kwenye biashara, anakupa thamani ndani ya uwanja. Lakini kuna kitu amekiongea hapo, anasema scouting inafanyika kutokana na matakwa ya mwalimu kwa muda huo, kitu ambacho kwa mimi nahisi ni tofauti, kwa sababu timu inakuwa ina wachezaji ambao unless labda Yanga wawe na lengo la kusajili wachezaji ambao waje tu watumike, then baada ya misimu miwili mitatu wawe wamepotea kwenye ramani. Lakini kama ukiwa unahitaji mchezaji ambaye atakupa ile baadaye thamani ya kumuuza, you need to scout, kwa sababu utahitaji uende ukasake vipaji ambavyo vitakuja kukaa kwenye club, labda tunasema Kwa misimu miwili mitatu, then wakakupa kile unachokihitaji. From there sasa kama kuna timu kubwa itamuhitaji tena, unaenda kumweka sokoni, unamuuza. Kwa hiyo hii issue ya masuala ya scouting si mpaka mwalimu aseme, ni utaratibu ambao club lazima uutengeneze, kwa sababu itafikia stage utabidi ufanye uwe na ile tunasema urithishwaji wa vikosi.
Yeah. Of course, yeah.
Kikosi hichi kinaelekea mwisho, mchezaji huyu hana misimu miwili mitatu, nani anakuja? Let's say Haruna Niyonzima labda hawezi kunipa miaka 5, nani anakuja kwa mbadala wa Haruna Niyonzima?
Kabisa.
Kwamba uhitaji kwenda kusajili midfield ambaye ataenda kutaka kumknock Haruna Niyonzima nje ya timu, lakini utahitaji midfield mwenye ubora ambaye atakubali kuingia as a substitute.
Yeah. Yeah.
Baadaye Haruna sasa atakapoondoka, yeye ana take over.
And take over ya.
Kwa hiyo yes, scouting inabidi.
Kwenye pointi ambayo unaongea, sisi tumekuwa tunasajili kwa mahitaji ya papo kwa papo, yani mahitaji ya sasa.
Ni mchakato ya.
Ina maana kama mtu ambaye anapewa kazi ya kwenda kutafuta mchezaji ni kwa sababu tuna uhitaji wa sasa, kwa sababu ukiwa na ile scouting network, ina maana unakuwa na mipango ya muda mrefu, kwa maana ya kwamba wale unakuwa na watu labda kwenye zile zone, si ndio? Inawezekana labda ndani ya nchi au barani Afrika, kwamba una jicho la mtu wa Afrika ya Magharibi, una Afrika ya Kusini, una Afrika ya Kaskazini, inawezekana pia hata ukanda huu Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unapokuwa unahitaji mchezaji wa material fulani, unaweza ukarudi kwenye ile scout network yako na ukauliza kwamba bwana, kwa sasa timu labda tunazungumza eneo la Mkude anaelekea mwisho, tunahitaji material ya mchezaji kama Mkude. Uko kwenu kwenye shughuli zenu, tunaweza kumpata mchezaji mwenye material haya, au tunahitaji mchezaji mwenye material aina fulani katika safu ya ushambuliaji. Ina maana pale sasa kama ile network yako unayo, si ndio? Wale watu wanakwambia kwamba bwana, kuna striker anaitwa Aristuko Banse anakipiga saizi Horoya kule. Unaambiwa bwana, kuna mtu anaitwa Walter Bwalya yupo Nkana wakina Muleka.
Walter Bwalya.
Kwa hiyo pale sasa unakuja unatazama kwa age na mahitaji yako unaenda na yupi. Na ndiyo maana kuna kipindi ilikuwa inatajwa David Gill na Sir Alex Ferguson. Sometimes walikuwa wanatuletea wachezaji from nowhere na anakuja wanafanya vitu vikubwa, si ndio?
Vitu vikubwa sana ya.
Kwa sababu inazungumzwa walikuwa na database yao kwamba bwana, kuna Kampista ana sifa hii na hii na hii na hii, anakuwa yupo kwenye database. Kwa hiyo na Jimmy Kindoki, huyu ni aina ya striker ambaye anaweza kutokea pembeni, anaweza kufanya nini, anaweza kucheza anaweza kucheza na mdomo, au sio?
Na Jimmy Kindoki. Cheza na anaweza kucheza na mdomo.
Kwa hiyo wale watu wote wanakuwa hapo kwenye database.
Yeah.
At the end inazungumzwa kwamba walipokuwa sasa wanahitaji mchezaji wa aina fulani, wanaenda kwenye database yao kwamba bwana Ayubu, ulituambia Afrika Magharibi kutoka pale Ghana kuna mchezaji mwenye material haya. Nafikiri kwa sasa tunamjua mchezaji huyo, tupe mwendelezo wake umekuwaje. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba ile scouting net yao ambayo walikuwa nayo sometimes ilikuwa inawafanya kwanza, kuna baadhi ya wachezaji wanawafuatilia kwa muda mrefu, hata pindi ambapo wanakuwa wanahitaji, wanakuwa wana full details na namna ambavyo wanaweza wakawatumia. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Nugas, mimi kama nimemuelewa, wao watakuwa wanafanya scouting kwa mahitaji ya muda huo huo. Basi saa hizi Niyonzima anatoka, tunaomba mtutafutie mchezaji mwingine papo kwa papo, lakini sio ile ya mpango mrefu kama ambavyo tunaamini scouting network inatakiwa iwe katika mazingira hayo. Yaani unakuwa kabisa na timu ya scouting.
Ya scouting. Jimmy amekimbia, alikuwa anajua nitamgusa na Yanga yake hapa na nitamuuliza tu. Hii ni Kipenga, nipo na Tiga na Lukinja, Ayubu Mgando, Ibrahim Kasuga, naitwa David Kampista, tuko hapa hadi 3 kamili za usiku. Jimmy Kindoki, kwani mbona umesikia tunaizungumzia Yanga afu umekimbia mzee wangu?
Sajili kwa mahitaji ya papo kwa papo, yani mahitaji ya sasa. Ina maana kama mtu ambaye anapewa kazi ya kwenda kutafuta mchezaji ni kwa sababu tuna uhitaji wa sasa, kwa sababu ukiwa na ile scouting network, ina maana unakuwa na mipango ya muda mrefu, kwa maana ya kwamba wale unakuwa na watu labda kwenye zile zone, si ndio? Inawezekana labda ndani ya nchi au barani Afrika, kwamba una jicho la mtu wa Afrika ya Magharibi, una Afrika ya Kusini, una Afrika ya Kaskazini, inawezekana pia hata ukanda huu Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unapokuwa unahitaji mchezaji wa material fulani, unaweza ukarudi kwenye ile scout network yako na ukauliza kwamba bwana, kwa sasa timu labda tunazungumza eneo la Mkude anaelekea mwisho, tunahitaji material ya mchezaji kama Mkude. Uko kwenu kwenye shughuli zenu, tunaweza kumpata mchezaji mwenye material haya, au tunahitaji mchezaji mwenye material aina fulani katika safu ya ushambuliaji. Ina maana pale sasa kama ile network yako unayo, si ndio? Wale watu wanakwambia kwamba bwana, kuna striker anaitwa Aristuko Banse anakipiga saizi Horoya kule. Unaambiwa bwana, kuna mtu anaitwa Walter Bwalya yupo Nkana wakina Muleka.
Walter Bwalya.
Kwa hiyo pale sasa unakuja unatazama kwa age na mahitaji yako unaenda na yupi. Na ndiyo maana kuna kipindi ilikuwa inatajwa David Gill na Sir Alex Ferguson. Sometimes walikuwa wanatuletea wachezaji from nowhere Na anakuja wanafanya vitu vikubwa, si ndio?
Vitu vikubwa sana ya.
Kwa sababu inazungumzwa walikuwa na database yao kwamba bwana kuna Kampista ana sifa hii na hii na hii na hii, anakuwa yupo kwenye database. Kwa hiyo na Jimmy Kindoki huyu ni aina ya striker ambaye anaweza kutokea pembeni, anaweza kufanya nini, anaweza kucheza anaweza kucheza na mdomo, au sio?
Na Jimmy Kindoki cheza na anaweza kucheza na mdomo.
Kwa hiyo wale watu wote wanakuwa hapo kwenye database.
Yeah.
At the end inazungumzwa kwamba walipokuwa sasa wanahitaji mchezaji wa aina fulani, wanaenda kwenye database yao kwamba bwana Ayubu, ulituambia Afrika Magharibi kutoka pale Ghana kuna mchezaji mwenye matilio haya. Nafikiri kwa sasa tunamjua mchezaji huyo, tupe mwendelezo wake umekuwaje. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba ile scouting net yao ambayo walikuwa nayo sometimes ilikuwa inawafanya kwanza, kuna baadhi ya wachezaji wanawafuatilia kwa muda mrefu, hata pindi ambapo wanakuwa wanahitaji, wanakuwa wana full details na namna ambavyo wanaweza wakawatumia. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Nugas, mimi kama nimemuelewa, wao watakuwa wanafanya scouting kwa mahitaji ya muda huo huo. Basi saa hizi Niyonzima anatoka, tunaomba mtafute mchezaji mwingine papo kwa papo, lakini sio ile ya mpango mrefu kama ambavyo tunaamini scouting network inatakiwa iwe katika mazingira hayo. Yaani unakuwa kabisa na timu ya scouting.
Ya scouting. Jimmy amekimbia, alikuwa anajua nitamgusa na Yanga yake hapa na nitamuuliza tu. Hii ni Kipenga, nipo na Tiga na Lukinja, Ayubu Mgando, Ibrahim Kasuga, naitwa David Kampista, tuko hapa hadi 3 kamili za usiku. Jimmy Kindoki, kwani mbona umesikia tunaizungumzia Yanga afu umekimbia mzee wangu?